Kinara wa upinzani alifanya mkutano na wajumbe wa muungano wa NASA kupanga mikakati ya kuikabili Jubilee kwenye mchakato wa kubadilisha sheria ya uchaguzi na sheria kuhusu adhabu za uchaguzi. Raila akisema kuwa marekebisho hayo ya kisheria yanadhihirisha kuwa serikali iko mbioni kuhujumu demokrasia na haki za kikatiba ambazo wanaharakati na wananchi wametoa jasho miaka mingi kuafikia.
Sasa Jubilee wanataka kubadilisha hiyo sheria, warudishe sisi, sio hata kwa ile enzi ya 2007, lakini kule ambayo tulitokea wakati wa IPPG, naitwa pre-IPPG. Hiyo ndio tunasema tunaona dalili tayari ya Jubilee kujaribu kurudisha nchi hii katika utawala ya chama kimoja ya udikteta.
Raila akisema kuwa serikali inatumia mlango wa nyuma kufanya marekebisho ya sheria ambayo yatahujumu tume ya uchaguzi bila kuzingatia athari za usoni za marekebisho hayo. Marekebisho yakihusu mfumo wa uchaguzi na mamlaka ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
These amendments which are being introduced by Jubilee are worse than Mlolongo. They are trying to bring an election which they must win at all costs. Then there's no point in going for those elections.
Udikteta anautaja Raila akisema pia umejitokeza kwa kujaribu kuwatia uoga viongozi wa NASA pale mgombea mwenza Kalonzo Musyoka alizuiliwa kwa muda kwenye uwanja wa ndege kusafiri kwenda Uganda asubuhi, japo baadaye aliweza kuendelea na safari hiyo.
Hapo kwenye kiwanja ya ndege ya Jomo Kenyatta aliambiwa ati hana ruhusa ya kusafiri kwenda ng'ambo, yeye na mimi, bila idhini au ruhusa kutoka Ikulu. Sikia, kutoka kwa rais. Hiyo inaonyesha kwamba hatuwezi, kama sisi hatuwezi kuheshimu hata makamu rais mstaafu na waziri mkuu, sasa tunaelekea wapi kama hawana uhuru ya kusafiri bila vizuizi na hali ya hatari ya tangazo?
Na hivyo basi la kufanya
And we are saying people should come out and come out on Monday, come out on Friday, until Jubilee understand that Kenya is bigger than Jubilee, that Kenya is bigger than Uhuru Kenyatta and William Ruto.
maandamano ambayo sasa yatapinga pia mabadiliko ya sheria, kando na kushinikiza kuondolewa kwa maafisa wa IEBC wanaotuhumiwa kuhusika kwenye makosa ya uchaguzi.
Sio ati utaona sima jemedari na nani, utaona Wakenya katika jeshi. Sio kila mara ati jemedari na kwenda mbele kwa nini. Mimi niko na watu ya kutosha kufanya maandamano. Sio tutaona, sio utaona Raila, utaona Wakenya bwana.
Haya yanajiri baada ya mkutano wa wajumbe wa muungano wa NASA ambapo kauli mbiu ilikuwa wajumbe waliochaguliwa wawe mawakala wa NASA katika maeneo yao na pia kubuni mbinu za kuweza kulinda kura katika maeneo ambayo ni ngome ya Jubilee. Mipango hii ikijiri wakati ambapo Jubilee imekuwa ikisema kuwa NASA inajihusisha tu na masharti na mikutano na waandishi wa habari badala ya kufanya kampeni.
Wakenya walishaamua kitambo, tarehe 8 walishaamua ni nani watamchagua awe rais wao. Sidhani kama kuna Wakenya wengi watabadilisha hiyo uamuzi from tarehe 8 na wakati huu. Kwa hivyo mimi sioni hata haja ya kampeni sana, lakini ile tunafanya ni kutoa watu wetu na kuwajitayarisha wajue uchaguzi inakuja, na ikifika na kama tutakuwa na uchaguzi wapige kura. Lakini mimi kwa maoni yangu sioni kama hiyo uchaguzi itakuwa.
NASA ikipanga kuzindua rasmi kampeni yake Kakamega. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.